Alhayatu dunya ma hiya illa qissatun qasiratun min at-turab ala at-turab ila at-turab. Uhai wa duniani, mmoja katika alfalasifa alhukama asema ma hiya illa qissatun qasira, ni kisa kifupi sana. Ufupi wenyewe ni vipi? Min at-turab, tumetoka kwenye mchanga, ala turab, tuko juu ya mchanga, ila turab, tutakwenda chini ya mchanga. Min at-turab ila ala turab ila turab. Baada ya hayo yote, thumma hisabun, kisha kuna hisab. Baada ya hisab, hapo tena ni imma ila aljanna wa imma ila an-nar, innama yatadhakkaru ulul albab. Wenye akili haya ndio wazingatia, wenye akili haya wafikiria kuangalia uhai ambao kwamba ni wa milele baada ya kuondoka hapa, fil hayati alqasira, katika uhai mfupi. Hata lau umeamirishwa namna gani, la amruk law sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umri wanilta alladhi kana ibnu Dawuda nalahu alaysa qala Allahu almasira ila alqabri fa in kunta la tadri mata almaut fa'laman biannaka la tabqa ila akhir ad-dahr. Shairi huyu asema la amruk, na apa kwa laumba umri wako, lau sawaita Qaruna fil ghina, lau utakuwa ni tajiri, utajiri wenyewe kama utajiri wa Qarun. Na utajiri wa Qarun haukuzungumziwa ni watu, umezungumziwa ni Mola. Wa atainahu min alkunuz ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa, funguo zake, Mungu azungumzia funguo, ilikuwa kubebwa mpaka kutafutwa watu pote la watu wenye nguvu ndio kuweza kubeba funguo za Qarun. Hizo ni funguo tu, na Alimamu Nasafi asema zilikuwa ni za ngozi, sio chuma. Funguo tu hizo mpaka zipate watu kuzibeba. Mali yenyewe alikuwa ni kiasi gani? Soma katika Suratul Qasas. Sasa ukiwa tajiri kama mfano wa Qarun, la amruka law sawaita Qaruna fil ghina wasawaita Nuhan thumma Luqmana fil umr, tajiri kama Qarun na umri mrefu kama Sayyiduna Nuh au Luqmanul Hakim. Sayyiduna Nuh, walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama faakhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Aliishi katika dawa, sio umri wake. Sayyidina Nuhu katika dawa peke yake alifanya miaka 950, umri ni zaidi. Sasa na wewe ishi umri huo, fanana na Sayyiduna Luqman al-Hakim. Ulama tafsiri watuambia asha Luqman al-Hakim alfa sana, aliishi miaka 1000. Kwa hiyo kuwa tajiri kama Qarun, kuwa na umri mrefu kama Sayyiduna Nuh, kama Luqman al-Hakim, wanilta alladhi kana ibnu Dawud nalahu, na upate kama aliyoipata Sayyiduna Suleiman, qala rabbi ighfirli wa hab li mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب. Kuwa kama Sayyidina Suleiman, ufalme ni huo, hatuwezi kufasiri hapa kulingana na wakati, lakini ufalme Sayyidina Suleiman ni huo. Tajiri kama nani? Kama Qarun. Umri mrefu kama nani? Sayyiduna Nuh na Luqman. Ufalme kama nani? Ufalme kama Sayyiduna Suleiman. Asema ukiyapata yote hayo, alaisa qala Allahu almasira ila alqabri, hivi mwisho yote sikwenda kaburini? Sasa wako wapi hawa? Mathalan hawa tuliowataja, umri mrefu, utajiri mkubwa, ufalme mpana, wako wapi? Aina humul an? Alaisa qala Allahu almasira ila alqabri, mwisho yote si ni kwenda kaburini? Kisha atuambia Fa in kunta la tadri mata almautu fa'laman biannaka la tabqa ila akhiri dahri, kama hujui mauti ni lini, na sote hatujui, wala kutembea barabarani si kwamba labda ndio bado hujiweza utaondoka, wala kuwa kitandani sio kwamba ndio utaondoka. Simwambia tumsubiri huyo afe, huyo aweza akaendelea na hali hii, wewe ukafa, wewe unauguza ukaondoka wewe. Kwa hiyo kama hujui mauti ni lini, jua hili kwamba milele huishi. Tumekuja kwa ajili ya ndugu yetu Suleiman bin Ali ambaye huyu sisi tumesoma naye bega kwa bega. Saa nyingine tukitoka madarasa saa 4 za usiku moja Mamburui, mpaka sasa hoteli hakuna, ukimbia nyumbani kwao akatuangalilia kilichoko, akatupa tukatabaruku tukala. Huyu ni ndugu yetu, akhuna au akhi lam taliduhu ummi, ndugu yangu ambaye hakuzaliwa ni mamangu wala mimi sikuzaliwa ni mamake, lakini ndugu yangu, ndugu yetu Suleiman bin Ali, kwa msiba wa kuondokewa. Kama saa nyingine tuonana barabarani, ustadhi, naombe Mungu. Siku moja tulionana hapa Kilifi, akanililia ndugu yangu, ustadhi, mke wangu ana mtihani mzito, naombe Mungu. Tukaambia na Mungu, lakini leo imebidi lazima tuje, sababu tukio si dogo. Jana juzi tulikuwa Lamu tuzika, jana Malindi tumezika, leo tukaona tuwajibika vile vile tuzike. La mwisho kwanza ni kumpa subra, kumliwaza na Mungu ampe subra. Lakini kuna bishara mbili. Mimi kabla ya kuja hapa nimepita nyumbani kwa Ustadh Abbas. Ustadh Abbas ahli yake ambaye ni mama yetu, Ustadh Abbas mwalimu wetu, namwambia mama, mimi ndo mnarani kuzika. Anaambia baba, huyo mwanamke huyo si mwanamke wa mateso, wewe unakwenda kumzika. Mimi tu ile la jana basi nimetakiwa nisiondoke, lakini ilikuwa sio kubakia. Mwanamke huyo namna alivyokuwa na shime na mahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huya hapa kwangu akanisomea kasida, akimaliza kasida amesoma yeye, kisha hunituza mimi, badili ya kwamba yeye ametoa kasida za kumsifu Mtume, mimi ni mtuze, hutoa yeye kasida za Mtume tu, akimaliza kisha na yeye hunituza. Naambia kwa nini fanya hivyo? Asema sikutuzi wewe, nafanya kwa ajili ya Mtume. Kila mmoja na dhamira yake na nia yake na fikra zake, lakini ilikuwa namna hiyo. Mke Ustadh Abbas anaambia kuhusu shemeji yetu tuliokuja kumzika. Binti yangu alikuwa akipendana sana na almarhuma. Anaambia hivi kwa kumpokea mwenyewe almarhuma, baba huyu unaokwenda kumzika siku moja alinipiga makamama sana, anaambia wajio mimi katika maulidi kwa nini sikae nyuma? Mimi siku moja nilikaa nikaona watu wapita Waarabu na maguo meupe meupe na vilemba na nini, mara nikaona nuru imekuwa kubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi nikatamka assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Rasulullah. Mara nimeinuka. Hadathatni ibnati kama hadathatha almarhuma, ile kumuona kama alivyosema Said Jafar, kushikamana na mambo haya, kuna siri aliipata yeye, kuna nuru aliipata yeye kumuona an-Nabiy al-Mustafa alayhi salatu wassalam, na ni amali zako na mtume kuonekanwa amethibitisha yeye mwenyewe, lakini ni nani wa kumuona, katika hali gani utamuona? Lakini yeye kulingana na riwaya niliyoipokea ni kwamba alibahatika kuiona nuru hiyo, ndio ikawa hatubiki yeye mpaka kumsifu mtume saa zote. Hizo zote ni bisharat, haya yote ni mambo ambayo kwamba indalla ala shay fa innama yadullu ala safaiha, usafi aliokuwa nao, ucha Mungu kama tulivyomsikia Said Jaafar hapo aliokuwa nao, wanawake kama hao ndio kupigiwa mifano. Na ndio Qur'ani haikusahau dori la wanawake, ikamtaja Nana Maryam ili tujue mfano wa Nana Maryam hawakwisha. Nana Maryam alipigiwa salamu ni malaika, idh qalat almalaikatu, zungumza na malaika, ya Maryam inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin ya Maryam uqnuti lirabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in. Mfano wa Maryam kama huyu, wanawake wema, wanawake wacha Mungu, wala si kwamba wema lazima wasome maulidi, wema uko tu, lakini na asbab ziko. Kwa hiyo sikusimama ila kwa amri ya sahibu maqam Said Jaafar, walaulahu lama qumt. Sheikh Suleiman ndugu yetu Sabaraka Allah, ataka Allahu ajra sabirin, wal hayatu dunya hakadha, ni watu kuondoka na kuondokewa, lakini tujenge husnu dhani kwa Mola kwamba endao kumweka mahala pazuri. Kama nimepata falillahi alhamdu, kama nimekosa mnisamehe nyote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.